Kilichonileta leo cha kwanza ni kuja kuhakikishieni kwamba serikali ya Rais Samia kwanza haina haja ya kumdhulumu mwananchi yoyote yule, lakini pili, serikali ya Rais Samia inawajali na kuwathamini wananchi wake. Kwa hivyo kunapojitokeza migogoro yoyote ya ardhi, serikali itatumia muda wake mwingi kutafakari njia bora ya kumaliza migogoro hiyo. Kwa hiyo baada ya majibu yale bungeni, tunasubiri sasa barua rasmi ya serikali yenye maelekezo na majibu yale yaliyotoka bungeni yafike hapa mkoani, tuyatafakari na sisi tuweze kuzishirikisha taasisi na mamlaka nyingine kabla ya kuelekea katika utekelezaji wa hatua ambazo zimeelezwa. Kwa hiyo baada ya hapo tutawajieni tena, tutawaeleza hatua ambazo serikali inaendelea kuzichukua. Kwa sasa jambo la msingi nimekuja kuwataka wananchi wa kata hii, wananchi wote wenye mgogoro hapa, kwanza wawe wavumilivu, wawe na subira wakati serikali inaendelea kutafakari hapa mkoani na kutafuta namna bora ya kulimaliza jambo ambalo liko mbele yetu. Kwa hiyo ninayasema haya kwa sababu yale yaliyoelezwa bungeni ni kauli ya serikali, lakini hapa nikija mimi ni lazima kauli ile ya bungeni iwe imenifikia kwenye ofisi yangu kwa njia na utaratibu wa kiserikali. Hapo nitakapokuwa nimepokea kauli kupitia maandishi ya serikali, mimi nitaita tena kamati, tutayazungumza na tutakuja tena mbele za wananchi ili kuwaeleza msimamo wa mwisho wa serikali ni upi. Leo kilichonileta hapa mbele yenu ni kuwahakikishieni kwanza, kuweni na amani. Kuweni na amani mkielewa kwamba serikali yenu ipo, serikali yenu ni sikivu na swala lenu bado hatujafikia hatua za mwisho za utekelezaji wa maagizo ya serikali. Waziri wa Ardhi alikuja hapa wiki moja iliyopita, tumeshazungumza naye, na baada ya wiki moja alikuja wiki iliyopita akaahidi kurudi hapa baada ya wiki mbili. Sasa wiki moja imeshakwisha, wiki ya pili maana yake ni wiki moja ijayo atakuja hapa, tutakaa naye na kamati yangu na wataalamu wetu wote. Baada ya hapo ndipo tutakapojua sasa mwelekeo wetu uko wapi.
Tumeshakaa vikao mpaka na mawaziri wanane walifika mahali hapa, hatukupata majibu yanayojitosheleza, na ndiyo maana tamko la waziri alilouliza mheshimiwa mbunge kule bungeni, majibu hayo ndiyo yalileta taharuki, wananchi hawa wakakaa hapa kama unavyowaona hivi. Tumekaa hapa tukakosa majibu ya maana kwamba hii inakuwaje sasa. Fidia imesemwa ipo, mara mafungu yapo, mara milioni ngapi zipo, na hayo umeyarudia mkuu wa mkoa. Je, tutakuwa na mzunguko wa kuwa tunaambiwa leo tukae vikao, leo tufanye hivi, tupeni muda? Tulishatoa sana muda mkuu wa mkoa. Tumekaa vikao vingi sana hapa na watendaji wa serikali. Mimi ninasema kitu kimoja tu, majibu yaliyotokea bungeni ndio yameleta taharuki hii. Wananchi wanakosa imani na sasa wanaanza kushangaa haya majibu yanakujaje? Mimi niombe serikali sasa, mheshimiwa, muda unaosema tukae tuwape muda. Sisi wananchi wa kata ya Shibula tumetoa siku 7, serikali imetoa majibu. Tuko hapa si kwa ajili ya kukaa tu, tumekaa tupate majibu ndani ya siku 7.
Kama serikali haina fedha za kutulipa, itoe tamko la kufuta uthamini huo ili wananchi waendelee na maisha yao. Tatu, kama serikali imeridhia kutulipa fidia, itulipe fidia inayostahili kwa mujibu wa sheria ya uthamini. Nne, kwa kuwa uthamini ulishafanyika, tunaomba tupatiwe fomu namba 1 ya utambuzi wa mali zetu na maelekezo tuliyokwisha kuyafanya. Tano, Kwa kuwa eneo yetu yalipimwa kwa GPS, tunaomba tupewe fomu ya utambuzi wa ukubwa wa maeneo na thamani ya viwango vya bei vitakavyolipwa kwa square mita moja ni kiasi gani yaliyokwisha tuandikia katika malipo yetu. Mwisho, kwa kuzingatia historia hii, tunaomba serikali itambue kuwa wananchi hao sio wavamizi, bali tunatakiwa tulipe fidia zetu kwa maslahi mapana ya taifa na si vinginevyo.